Yangu ya mkuu wa wilaya, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu, isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimefarahika sana kuwa Mtwara leo hii na kuwa Mtwara kwenye dhamana hii ambayo nimepewa na Mheshimiwa Rais wetu kuja kuwa mtumishi wa wanamtwara. Naomba niseme kwa dhati kabisa, nimeupokea uteuzi huo kwa unyenyekevu na heshima kubwa, na hiyo nitaionyesha katika utumishi wangu kwenye nafasi yangu niliyopewa. Ninachoweza kuahidi kwa dhati kutoka moyoni ni kwamba nitatoa utumishi mahiri kwa uweledi wangu wote katika kasi na viwango vinavyotakiwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba niseme tu kwamba ninafurahi kuwa kwenye timu yako hii na wote kwa pamoja tutahakikisha kwamba Mtwara inasonga mbele kwa kasi kubwa, wananchi wanapata maendeleo, na maendeleo ndiyo yanayombadilisha mtu. Kuna sehemu nyingine, kuna mtu anaweza kafikiri unaanza na mabadiliko. Si kila mabadiliko yanaleta maendeleo, lakini kila maendeleo yanaleta mabadiliko. Napata faraja ninaposikia kuna bei nzuri ya zao la korosho, tayari kuna mabadiliko ya kimaendeleo ambayo watu wamepata na inajitafsiri katika maisha yao. Niseme tu kwamba nitajiunga na timu yako Mama Mkuu wa Mkoa katika kuhakikisha kwamba fursa ambazo ziko Mtwara tutaendelea kuhamasisha wananchi kuzitumia kwa ajili ya kupata maendeleo, na pale na zile ambazo hazijagundulika, naomba nihakikishe kwamba tutashirikiana katika kuhakikisha kwamba tunaendelea kuibua fursa mbalimbali na kuzitafsiri fursa hizo kuwa tija kwa wananchi wetu na kutengeneza mikakati ya kuweza kufanya fursa hizo ziwe kweli ni tija na kwa maendeleo ya wanamtwara. Nimalizie kwa kusema tu kwamba sekta zote tuko pamoja, tusimame imara katika kuhakikisha tunazielewa kwa usahihi kero za wananchi na kutengeneza mikakati ya pamoja ya kuweza kuziondoa kero hizo ili wananchi wetu waweze kusonga mbele katika masuala yao. Sitakuwa na urasimu ambao unalenga kukwamisha utendaji. Nitakuwa wazi, tushirikiane, tushauriane, kwa sababu kila mmoja ana ujuzi na kipawa chake alichopata na Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu mwenye uelewa wa mambo yote. Kwa hiyo tushirikiane tuweze kukamilisha jukumu hili lililoko mbele yetu, na naamini kwa dhamira niliyoiona na kwa hali ambayo Mtwara imekwenda kwa kasi kimaendeleo, ninaamini tutafanikiwa na wanamtwara watazidi kupata maendeleo, na ningependa tuandikwe kwenye historia ya watu waliochangia katika kuhamasisha maendeleo ya Mtwara. Ninatamani na naamini na wote mnatamani kuwa sehemu ya historia ya mafanikio ya Mtwara, na hilo halitakuja bali ni kwa kufanya kazi kwa bidii, kwa uweledi na kwa haki. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nisichukue muda wako mwingi sana na kushukuru sana. Naomba nikuahidi utendaji kazi makini, mahiri, wenye uweledi na wenye kuzingatia kanuni, taratibu na haki. Nakushukuru sana.
Kwa hiyo ndugu yetu, karibu sana. Hii ndio Mtwara. Mtwara hii ni salama kabisa, umeikuta iko vizuri, na hawa na wengine wako nje kibao ni wanamtwara. Karibu sana. Lakini pia niseme nimekushukuru kwa hotuba nzuri ambayo umetupa, ambayo imenitia moyo na nguvu kwamba imeondoka jembe limeingia jembe lingine. Kwa mimi nafarijika sana unapokuwa na wasaidizi mahiri, kwa kweli hata kazi za kwako mkuu wa mkoa zinakuwa hazina pressure.